ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Ufisadi umedhihiri bara na baharini kwa iliyoyafanya mikono ya watu, ili Mwenyezi Mungu awaonyeshe baadhi ya walioyatenda, huenda wakarejea kwa kutubu.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين.
Sema, safirini duniani muangalie ulikuwaje mwisho waliotangulia. Wengi wao walikuwa washirikina.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون.
Basi uelekeze uso wako kwenye dini iliyonyoka kabla ya kufika siku hiyo isiyozuilika inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Siku hiyo watu watatengana.
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
Anayekufuru basi ukafiri wake utakuwa juu yake mwenyewe, na anayetenda mema basi wanazitengezea nafsi zao.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
Ili awalipe walioamini na wakatenda mema kutokana na fadhila yake. Hakika yeye hawapendi makafiri.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Na katika ishara zake ni kuzituma pepo ziletazo bishara njema, na ili kukuonjesheni baadhi ya rehma zake, na ili majahazi yende kwa amri yake. Na mtafute kutokana na fadhila yake, na ili mumshukuru.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Na hakika tulikwisha watuma mitume kwa kaumu zao, na wakawajia kwa hoja zilizo wazi. Tukawaadhibu wale waliofanya ukosefu. Na ilikuwa ni haki juu yetu kuwanusuru waumini.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Mwenyezi Mungu ndiye anayezituma pepo zikayatimua mawingu, kisha akayatandaza mbinguni kama apendavyo, na akayafanya mapande mapande. Basi ukaiona mvua inatoka ndani yake. Anapowafikishia awatakao katika waja wake, mara hao huwa na furaha.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Na ingawa kabla ya kuteremshiwa walikuwa wenye kukata tamaa.
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Basi ziangalie athari za rehma ya Mwenyezi Mungu, jinsi anavyoihuisha ardhi baada ya kufa kwake. Basi hakika huyo ndiye bila shaka mwenye kuhuisha wafu, Na yeye ni muweza wa kila kitu.
ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون.
Na tungeutuma upepo na wakauona umekuwa rangi ya manjano, juu ya hayo wangeendelea kukufuru.
فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Kwani wewe hakika huwafanyi maiti wakasikia, wala viziwi wakasikia wito wakishageuka kukupa mgongo.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Wala wewe huwaongoi vipofu na upotovu wao. Huwasikilizishi ila wanaoziamini aya zetu, hao ndio Waislamu walionyenyekea.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Kumetokea moto na ukame na kila maafa na kuharibika biashara na mafuriko kwa sababu ya uovu na madhambi, ili Mwenyezi Mungu awaadhibu watu duniani kwa baadhi ya vitendo vyao, huenda labda wakatubia maasi yao. Ewe nabii, waambie washirikina, nendeni pande mbali mbali za dunia, muangalie vipi waliishia waliokutangulieni. Mtaona kuwa Mwenyezi Mungu aliwaangamiza na akayaharibu majumba yao kwa sababu wengi walikuwa shirikina kama nyinyi. Na uelekeze sawa sawa uso wako kwenye dini iliyokamilika kunyoka kwake kabla haijafika siku ambayo hapana mtu atakayeweza kuirejesha kwa Mwenyezi Mungu. Siku hiyo watu watagawanyika na hali zao zitakhtalifiana. Mwenye kumkufuru Mwenyezi Mungu basi itampata mwenyewe laana ya ukafiri wake, na wenye kuamini na wakatenda mema basi ni kwa ajili ya nafsi zao tu, wanajitengenezea njia nzuri iliyonyoka. Kwa sababu hakika Mwenyezi Mungu huwalipa walioamini na wakatenda mema kwa yale waliyoyatanguliza. Na tena huwazidishia malipo yao kwa fadhili, kwani yeye anawapenda hao na anawachukia waliokufuru na wakazikanya neema zake. Na katika dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu na rehema yake ni kuwa yeye huzipeleka pepo za kubashiria mvua kwa sababu ya kumwagia mashambani na kunyweshia wanyama na watu. Na ili akupeni katika kukumiminieni hisani zake manufaa yanayotokana na mvua, na ili zipate kwenda merikebu za majini kwa amri ya Mwenyezi Mungu na kudra yake, na ili mtafute riziki kwa fadhila yake kwa biashara na kutumia viliomo nchi kavu na baharini, na ili mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa utiifu wenu na kumwabudu yeye tu. Na kabla yako hakika tulikwisha watuma mitume kwa kaumu zao, na kila mtume alikuja na hoja zilizo wazi zenye kuonyesha ukweli wake. Kaumu yake ikamkadhibisha. Nasi basi tukawaangamiza wale waliofanya madhambi na wakaasi. Na Mwenyezi Mungu amejilazimisha nafsi yake kuwanusuru waja wake waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetakasika na akatukuka ndiye anayezituma pepo ambazo kwa nguvu zake zikasukuma mawingu. Na Mwenyezi Mungu akayatandaza mbinguni kama atakavyo hapa na kule kwa uchache au wingi. Na akayafanya mapande mapande. Basi nawe ndio unaona mvua inatoka kwenye mawingu. Na Mwenyezi Mungu anapoiteremsha mvua kwa waja wake watakao, hao huwa wepesi kukunjuka roho na kufurahi. Rejea kwenye maelezo ya aya 43 ya Suratun Nur. Nao hakika kabla ya kunyeshewa na mvua hiyo walikuwa wamekwisha kata tamaa na wamedua. Basi angalie mvua, muangalio wa kufikiri na kuzingatia. Vipi Mwenyezi Mungu anavyoihuisha ardhi baada ya kuwa imetulia kama maiti. Hakika aliyehuisha ardhi baada ya kufa kwake bila shaka ni muweza wa kuwahuisha watu. Na yeye ni mtimilifu wa uweza, hashindwi na kitu. Nami ninaapa lau kuwa tukiwapelekea upepo wa kudhuru mimea, Na wakauona umekuwa manjano kwa sababu yake, hapana shaka wataendelea hata baada ya kuwa manjano, wakizikanya neema na wakimkataa Mwenyezi Mungu. Basi wewe usihuzunike kwa inadi yao na kutokukuitikia, kwani wewe huwezi kuwafanya maiti wausikie wito wako, wala kuwafanya viziwi wakusikie unapowanadia, wakizidi uziwi wao kwa wanavyokukimbia kwa mapuza. Na watu hawa ni kama vipofu, kwa vile nyoyo zao zimefungika wafuati uongofu. Na wewe huwezi kuongoa vipofu na ukawazuia wasifanye ukafiri wao. Ama hakika wewe unaweza kuwafanya wakusikie msikio wa kufahamu na kukubali wale ambao nyoyo zao zimejitayarisha kupokea imani. Basi hao wanaifuata haki inapodhihiri.